Hatimaye siku imefika leo usiku saa 3 kamili usiku, Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Simba Sports Club ni nusu fainali au ndo anaishia hapa robo fainali? Mtaji wa bao 1-0, bao pekee likifungwa na
Jean Baleke.
Jean Baleke, jamaa kutoka Kongo.
Kongomani ya. Ni kazi ngumu ambayo Hamisi Mwinjuma ambaye leo hii ndo naibu waziri wa michezo na utamaduni, lakini pia ni msanii Mwana FA aliwahi kuimba katika moja nyimbo zake, kuna beti aliwahi kuimba, ni kazi ngumu ambayo mwanadamu anapaswa kuifanya. Mwana FA sijui unao lini, kitu kama hiko yani, katika nyimbo namna hiyo. Ni kazi ngumu ambayo inaenda kuwakabili Simba leo usiku, lakini ni kazi ngumu ambayo wanapaswa wao kuifanya kwa sababu haiko namna nyingine yote, mnapaswa kuingia uwanjani kwenda kupambana. Kwa hiyo Simba leo jioni wana mechi ngumu kwa ajili ya kwenda kuipigania timu yao, na wana misimu kama minne hivi wanacheza na kufika hatua hii, lakini inakuwa ni hatua yao ya mwisho. Kwa hiyo leo jioni ama usiku tutakaa kwenye video zetu kwa maana TV kutazama nini ambacho wametuandalia, lakini wana mechi ngumu leo usiku.
Runinga zetu. Katika haraka haraka, karata yako Mkenge, utaiangushia wapi mchezo leo?
Karata yangu Simba atafungwa 2-1, lakini atafuzu. Simba atafungwa 2-1, lakini atafuzu yeye.
Lakini sawa, mimi naomba ni baki na maneno ya Abdul Mkenge, namna ambavyo yeye ametabiri anaona Simba nusu fainali. Tuangalie kidogo, taarifa imetoka kutoka CAF. Tanzania nao ilipeleka maombi katika zile nchi sita kutaka kuwa wenyeji wa michuano ya mataifa huru Afrika AFCON, lakini pia iko utaratibu wa nchi tatu kwa maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkenge, unaiona nafasi tunayo hiyo ya kuwa wenyeji wa michuano mikubwa kabisa barani Afrika?
Nafasi tunayo na uwezekano ni mkubwa. Kwa maana gani? Hatukuwahi kwa kuomba hiyo kitu. Unajua? Of course miongoni mwa nchi ambazo zimeomba ni pamoja na Misri, ni pamoja na Algeria, Morocco wameomba. Lakini Afrika Mashariki unaweza ukaona kwanza kuna kula nchi tatu, kwa sababu mara moja shindano moja inafanyika katika nchi tofauti ambazo ni tatu. Kwa hiyo ukitazama hapa Tanzania kutoka kuna kura, Kenya kutoka kuna kura na Uganda pia kutoka kuna kura. Ni tofauti na ukipeleka katika nchi moja. Kwa hiyo hiyo nimezungumzia katika level za kisiasa ambazo president mwenyewe kama ataona Patrick Motsepe inafaa kwa maana kupata kura zake yeye kuelekea kipindi chake kingine cha uongozi, anaweza akachagua. Hiyo ni katika engo moja, lakini katika engo nyingine kwa maana miundombinu tunaweza. Kama Tanzania tuna uwanja Benjamin Mkapa, tuna uwanja Chamazi, tuna uwanja wa Amani pale Zanzibar. Toka hapa twende Uganda. Uganda wana Namboole Stadium ambayo imefungiwa na ipo kwenye marekebisho ambayo naamini mpaka kufikia muda wa mashindano kuchezwa itakuwa tayari. Ukiachana na Mbole, lakini pia wana St Mary's Stadium, uwanja ambao unatumiwa na Vipers, pia ni kiwanja kizuri. Tutoke hapo tukienda tena Kenya, wana Moi Kasarani, pia ni kiwanja kizuri. Kwa hiyo wana viwanja ambavyo vinafaa kwa nchi Tanzania, sisi Kenya na Uganda. Kwa hiyo kwangu mimi nao ni kitu kizuri, na pia itaongeza morali ya watu, kwa sababu kama Tanzania tuna mlima Kilimanjaro, Kenya wana kitu sijui Masai Mara nini, unajua. Kwa hiyo kuna mpira, lakini pia kuna vitu nyingine ambavyo kama nchi tunaenda kunufaika.
Sawa. Ni kwa upande wa mataifa huru Afrika. Jana usiku Manchester United anaongoza goli 2-0. Tottenham Hotspur mwenyeji anakuja na kusawazisha goli zile Mkenge. Na tukiwa tunamalizia ligi EPL, ulifikiri kwamba ingepatikana matokeo ya sare 2-2?
Jana alikuwa ni kama marejeo ya mechi yao ya robo finali, Manchester dhidi ya Sevilla. Wanaongoza goli 2-0. Sevilla wanasawazisha bao la kwanza, wanasawazisha bao la pili, mechi inaisha 2-2. Na katika maajabu ya wengi katika mechi ile ambayo ilikuwa na mabao manne, magoli manne yote yalifungwa na Manchester, lakini mechi kaisha 2-2. Ndio kama jana Manchester anatangulia 2, watu wanakuja wanasawazisha bao la kwanza na goli la pili. Tukisema kweli David, tunaelekea mwishoni mwa msimu.
Na tayari maji tuseme na mafuta ameshajitenga. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe hata ule moyo wa kujitolea na nini ni kama haupo tena. Of course kwa sababu ni fixture ipo na mnapaswa kuingia kiwanjani kwenda kucheza.
Asante sana Abdul Mkenge.
Asante na wewe David.
Kumbuka zilikuwa ni kwenye ZILIZOJIRI na ndugu yangu Abdul Mkenge. Hapa mimi ni David Felician na hii ni Manara TV.